Marekani huenda ikatuma wanajeshi wake nchini Ukraine kulinda madini adimu ya nchi hiyo ambayo Washington inayataka kama sehemu ya malipo ya msaada iliyoutoa. Hii ni kwa mujibu wa shirika la NBC ambalo limeripoti siku ya Jumamosi likiwanukuu maafisa ambao haikuwataja. Ripoti hiyo inafuatia matakwa ya rais wa Marekani Bwana Donald Trump ya sawa na thamani ya dola bilioni 500 ya ardhi adimu kutoka Ukraine. Ombi la Donald Trump liliwasilishwa kwa kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky na waziri wa fedha Scott Bessent huko Kiev mapema wiki hii. Na kulingana na ripoti nyingi, chini ya makubaliano hayo, Amerika itapewa umiliki wa asilimia 50 wa madini adimu ya Ukraine kama malipo ya msaada wa kijeshi ambao unaendelea. Kwa mujibu wa maafisa wanne waliozungumza na NBC, mkataba uliopendekezwa pia uliashiria nia ya Washington ya kupeleka wanajeshi wa Marekani kwenye maeneo hayo kama maelezo ya ulinzi, uwezekano mkubwa baada ya Urusi na Ukraine kusaini mkataba wa amani. Hata hivyo, Volodymyr Zelensky, rais wa Ukraine, anadai kwamba maeneo yenye madini ni yale ambayo yanamilikiwa na Urusi. Lakini rais wa Marekani amesema kwamba tafiti zinaonyesha Ukraine kuna maeneo mengine zaidi ya yale yanayomilikiwa na Urusi ambayo yana madini adimu ambayo pia yanahitajiwa na Marekani katika kutoa fidia ama kulipa fidia ya fedha za Wamarekani. Msimamo wa Washington kuhusu kutumwa kwa wanajeshi nchini Ukraine kwa sasa uko wazi. Akizungumza katika mkutano wa wafuasi wa Kiev mjini Brussels mapema wiki hii, waziri wa ulinzi wa Marekani Pete Hegseth alitoa uamuzi wa kutuma vikosi vya Marekani. Hata hivyo, katika mahojiano ya jarida la Wall Street Journal siku ya Alhamisi, makamu wa rais wa Marekani JD Vance alionyesha kwamba uwezekano wa kutuma wanajeshi wa Marekani nchini Ukraine unasalia mezani ikiwa Moscow itakataa kushiriki katika mazungumzo ya nia njema. Zelensky hadi sasa amekataa ombi la Wamarekani la kumiliki asilimia 50 ya madini yake. Akizungumza na waandishi wa habari kando ya mkutano wa usalama wa Munich siku ya Jumamosi, Zelensky alipendekeza pendekezo la Marekani akisema kwamba hadi sasa halina dhamana wala mashiko kwa usalama wa Ukraine na si kwa maslahi ya watu wa Ukraine. Anasema, kwangu mimi ni muhimu sana kwamba kuna uhusiano kati ya aina fulani ya dhamana ya usalama na aina fulani ya uwekezaji. Ikiwa tunataka kusaini kitu, lazima tuelewe kwamba kitafanya kazi na itakuwa chanya sana kwa mataifa yote mawili, alisema Zelensky, akionyesha kuwa waraka ambao Bessent aliwasilisha kwake utahitaji kurekebishwa ili kuakisi maslahi ya Ukraine pia, akibainisha kuwa angependa kuwa na ushirikiano wa kunufaishana na Marekani badala ya kutoa tu maliasili za nchi yake. Lakini ukumbukwe, Donald Trump yeye anachokihitaji ni fidia ya fedha ambazo Marekani ilizitumia kwa ajili ya kuipa Ukraine katika kipindi chote cha vita tangu mwaka 2022. Basi mtazamaji, endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.